Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Kambi aka 4G na leo tupo location Frank Show featuring Follow Bugatti, au sio? Na leo niko na madirector ambayo waliongoza vyema video hii hapa. Niko na Pelva pamoja na Tolo Pro, au sio Mr. R? Leo ni full story, tutakwenda kuishi nao, ilikuwaje, walipataje mchongo huu hapa, tutakwenda kufahamu leo. Inakuwaje kaka?
Unyama blaza.
Kama kawa harakati mishi inakaaje?
Mungu anabariki sana fresh. Mungu anabariki kama nilivyosema mwanzo, mishe ziko fresh. Yeah.
Inakuwaje?
Fresh brother.
Kama kawa harakati nasemaje?
Kwa tunashukuru Mungu.
Pelva ni mpole sana,
Kama kawaida yangu brother.
au sio? Ya kwanza tulipenda twende kujua kwanza ulipataje mchongo hapa?
Alinicheki meneja yake, meneja function alinicheki. Nilikuwa niko kanisani akanipigia simu. Nikamwambia sitapokea simu niko kanisani, kama nikia SMS kwamba niko kanisani cheki baadaye. Akazingatia kweli. Muda tu wa saa 7 kamili, ilikuwa saa 8 of course. Akanipigia simu ya. Akanipigia simu, bahati nzuri nilikuwa nishatoka. Kaambia brother fresh, misha fresh. Mwanangu kimya sana, yeye nipo mwanangu. Mwanangu nimeona kazi ya Special Boy na nini fresh. Ilikuwa ni kwenye mwaka mpya pale. Sawa. Nani akaniambia bwana kuna kazi nataka tufanye. Nikamwambia tumie data basi. Unajua mimi sipendi kuongea mambo mengi sana. Napenda nisikize nyimbo afu mengine ndio afuate. Akanitumia nyimbo, alivyonitumia ile nyimbo nikasikiliza, nikasema basi ngoja mimi nikae kama siku mbili afu nitakucheki. Kwa hiyo nikakaa ile nyimbo siku mbili nikamtikisa, nikamwambia fresh, imeisha fresh. Kamuuliza mwanangu vipi tufanyeje? Akasema mimi sina neno nakusikiliza. Kama nifanye niwezavyo ama tufanye vipi? Akasema fanye niwezavyo. Nikapeleka budget, budget ikawa kubwa sana. Akasema no, hii budget iko juu sana. Kwa kwamba
Bajeti ilikuwa kama shilingi ngapi?
milioni 2 mwanangu.
Milioni 2.
Akasema kulingana na video na nini naomba isivuke kiasi fulani.
Akasema sivuke shilingi ngapi?
Siwezi kutamka sasa. Nikasema basi haina noma. Cha kufanya basi ngoja mimi nipunguze kwa sababu nilikuwa na vitu vingi sana, vingi unasikia vingi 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 sana. Akasema idea yako ni nzuri. Sawa, lakini sijaipenda kwa sababu pesa iko juu sana. Kwa hiyo nitakachokuomba tuweze kulazimisha mtoto tukafeli. Hebu jaribu kupunguza isizidi hapa hivi. Akasema haina noma. Rudi tena ndani nikasikia nyuma mara mbili mbili, nikapunguza baadhi ya vitu, nikabadilisha idea na nini. Nimepata hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ukapata shilingi ngapi?
Sasa kutamka. Akasema hiyo budget iko vizuri. Akasema haina noma. Elfa akaja na no na nini Walimwengu akaja. Akaniambia nimetumwa na bosi, sijui shamaliza kila kitu, kusema nishamaliza ni nyinyi. Akasema akaniambia, akauliza kwani tunashoot siku gani? Nikamwambia Alhamisi. Kwa hivyo ilikuwa ni Juma ngapi? Jumanne. Ilikuwa na edit video Founder. Ndio alivyokuja pale nani Ulimwengu, nilikuwa edit video Founder mle ndani. Akaniambia bro, nataka tufanye kazi. Nikamwambia lini? Nikamwambia hiyo Jumanne. Siku Jumanne ikafika, nikampigia simu mapema. Nikamwambia bro, naona kama leo nitabana, tufanye Ijumaa. Akasema basi poa, na mimi mwenyewe nilikuwa sijiandaa vizuri, tufanye Ijumaa. Kwa hiyo jana nikawa nimemaliza malizia kutengeneza video ya Founder, nikamaliza. Ijumaa ikawa kama leo Mungu akatubariki tukaamka salama. Tukaja kwenye mtikasi. Kwa hiyo ndio tulianzia hapo. Bosi wake ndio alinicheki na nini.
Au sio?
Yeah.
Ya, na kwa malipo yako kwa tofauti na malipo ya idea ya nini, imefikia kama kiasi gani hivi?
Hatuwezi kushindwana kwa msanii yote yule. Ukinipigia tu simu najua mimi nafanya kazi bei gani. Sio kama natamka kwenye media nini na nini. Sawa mwana.
Kwa ipo private.
Iko private lakini sio chini ya 200. Siwezi kuenda hata kama hali ya maisha ni ngumu kiasi gani.
Au sio?
Yeah.
Nakubali. Ya, na kwa Pelva ilikuwaje ukapata mchongo? Unajua mmeshirikiana na madirectors wawili wakubwa, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa zangu nyumbani pale. Jamaa kanipigia simu. Mwanangu na shoot huku. So yule mwanangu wa maisha sana, so nikaamua nikuja kama hivi nilivyofika.
Au sio? Yeah. Na tunaona ushirikiano mkubwa kati ya Pelva na Tolo Pro. Tutarajia siku moja kufanya kazi pamoja.
Tumeshawahi kufanya. Kuna kazi ya kina Maria Kanangwa inaitwa Enele Miomo, tuliwahi kufanya sio wawili.
Labda ulichukuliaje yani Alivyoendesha ile video mlivyoendesha, ulichukuliaje au uliona ugumu gani kwenye ushutuji wako na kwenye kudirect kwako na kwenye kudirect kwa Tolo Pro, uliona ugumu gani pale?
Kwanza mimi namkubali, siwezi nikaona ugumu wowote. Maana niliona tu blaza amefanya vizuri na mimi nimefanya vizuri. Labda yeye ndio anaweza kuwa na changamoto zake au anaweza kasema yuko hivi yuko hivi udogo, lakini mimi ni kwake niliona tu ni sawa.
Au sio? Kwa sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza blaza.
Au sio? Ya brother, kama kongwe kwenye directors, so tunapenda tuelewe ugumu wa Pelva kwenye kazi hii ya udirector uko wapi au changamoto yake iko wapi?
Oh, kiukweli sijaona changamoto kwa sababu tulifanya kazi ya wale Karia Kanangwa, Karia Manangwa, Maria Kanangwa. Tulifanya kazi tukiwa wote, tulishirikiana zero to final. Na asilimia nyingi alifanya kwa sababu ni shoot mimi, alishoot yeye. Ni aliedit yeye, nikafanya correction mimi. Kala pia nilifanya mimi. Of course na kala nilifanya kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana hicho kipindi. Namshukuru Pelva, nikampigia simu akaja nyumbani, akaedit, akamaliza, akaondoka. Nilichokifanya sasa mimi ni kuingia kwenye kufanya correction kama unasema alikosea. Unajua ni kichwa cha mtu mmoja. Sio kwamba ndio anaweza kufanya kazi akamaliza tu bila kukosea. Kwa hiyo lakini sio kwamba nililokota makosa mengi, alikuwa tu ni madogo. Unaona kama hapa liwahi clip iliwahi kuhama mbele ya beat, mimi narudisha kwamba hiyo isichelewe kidogo inaenda na beat. Kwa hiyo kama vile nini nikaziseti zile set, ni title nikaandika mimi, nikakuta ameweka logo yake pale. Na unajua director Tolo ni mtu ambaye akikwambia njoo kesho uje chukua kazi yako, ni lazima utaikuta. Kwa hivyo alimaliza ile kazi, mimi nilikuwa sielewi, niko kitandani, nikafanya collection, nikaweka kala nini, tukamaliza, nikamwambia bwana fresh, tumemaliza fresh. Akasema kazi ikatoka, wakaikubali, akasema sawa unyama. Lakini lingine pia namshukuru kwa muona hii ni safari ya pili amejitokeza kwenye kazi yangu. Mwingine labda angeshindwa kuja, ni Tolo na shoot. Mwingine anaweza kusema labda Tolo anajiona akashindwa kufika, mwingine kakuwa ni hivyo, lakini namshukuru alifika, nimempa kamera tena kwa kumshobokea. Unajua ukitaka mtu akufanyia kazi, sio unamuona hapo umeshindwa kumsalimia, umeshindwa sijui nini kwa sababu umechoka, ndio maana nichodesha hata mimi naambia mimi nakataa. Nikija location kwako nichangamkie bro, mimi ni kwangu, ina maana ndio mgeni. Mgeni akifika nyumbani mchangamkie. Kwa hiyo mimi nitakiwa nimchangamkie, nijionyeshe hali yote ile kama vile najipendekeza kwake ili nini akubali kufanya kazi na mimi. Kwa namshukuru Mungu nimeonyesha nani tabasamu kwake, amenielewa. Amechukua kamera yangu nini kafanya shot fresh.
Au sio? Kwa hiyo hujaona changamoto yoyote kwake?
Of course. Mimi sijaanza changamoto kwa sababu niko na filter, niko na monitor.
Yeah.
Mimi nilikuwa hapa kwenye monitor, yani ina maana mimi niko hapa, ni sasa niko hapa kwenye kamera. Huyu hapa akisheke vibaya, mimi namwambia, mimi ndo naona huku. Mwanangu hapo unasheki vibaya, punguza speed au ongeza speed. Kwa hiyo hakuna, sijamwambia ongeza speed au punguza speed, ina maana speed yake ilikuwa iko vizuri.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Unasema inaitwaje hii?
Hii inaitwa monitor.
Monitor.
Yeah, Viltrox.
Viltrox.
Yeah.
Kama shilingi ngapi blaza? Kwa sababu unaona kifaa kama
Hii hapa zina bei sana, hii ina bei sana, 400,000 tu unaweza kuipata.
lakini au sio?
Zina bei sana. Lakini kama unataka zile professional 600,000 mwisho, hazizidi hapo.
Akina scan scan.
Zile za zinatumia 4K HD, haziwezi kusomea waya wa 1080.
Au sio?
Yeah, of course.
Nakubali sana. Ya, labda tutarajie siku moja Tolo na Pelva kuwa timu moja.
Inawezekana kwa sababu yote ni makubaliano. Labda atapata pesa za kunilipa mimi, atanivuta nitakuwa kwenye lebo yake, au siku nitasema unajua brother, unajua maisha yanabadilikaga mwanangu. Unaweza kuwa wa kwanza ukaja kuwa mwisho, ukakuwa mwisho ukakuwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Tunaishi brother. Kuna sio kila mtu anakupenda. Unaweza kuja wahuni wakakuvamia mwako wakakubia vyombo vyote ukaanza zero. Kwa hiyo kulingana na ule ushirikiano ulioishi na Pelva, Pelva akakusupport hata vyombo vyake kwa anafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga usiweze kujikuta hata kwa director mmoja, maisha yetu tunapita mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo tunawekeza ili wengine wapate nafasi ya kutumia.
Au sio?
Brother jana kuja akachukua vyombo vyangu nyumbani akafanya kazi yake, akachukua kuja kukodi taa.
Yeah.
Nikampa akafanya kazi. Na kwa sababu ni jamaa yangu.
Yeah.
Lakini yeye angekuwa ndo ameanza kuninyima mimi, angekuja kwangu na mimi ningemwambia mimi na mimi sitoi.
Au sio?
Lakini kwa sababu tunaishi kwa ushirikiano nini, nikampa, ni ndugu yangu.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, kwa Pelva vipi?
Ndio hivyo hivyo alivyoongea blaza. Yaani ni hivyo hivyo, hakuna cha kubisha hapo.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Na moja kati ya tetesi tu nyuma kidogo ambazo zilitrend hapo kwa nyuma ni kwamba Tolo alivyoshuti nitatokaje ya founder, watu wangezungumza kuwa Tolo ashaanza kujikuta anajiona sana hawezi kufanya na mwingine msanii. Video ambayo alifanya ilienda viral sana cause yeye ndo yeye. Hizo taarifa zilikuwaje au hizo taarifa zilikuwaje au ulichukuliaje hizo taarifa?
Kwanza waliozungumza na bahati sikumsikia kweli, angenikoma. Ndio mimi ni muuni mwanangu. Kwa sababu unajua nini, mimi kitu ambacho najifunzaga kwamba siwezi kumdharau mtu alioanza mbele au anayokuja, kwa sababu hao ndio wanaofanya, ndio wasanii wetu. Nisipomsupport huyu kwa sababu nimefanya kazi ya founder, kwa hiyo nitaonekana mimi ni mjinga. Sasa founder akienda zake Marekani au akienda zake kushida, mimi nafanya kazi na nani? Kwa hiyo sio kweli na sijawahi kuongea kauli. Kila mmoja alitamani kufanya kazi kubwa kama ya founder, ende viral kama ya founder. Na nilitamani sana, nilitokea nifanye kazi ya founder. Sijawahi kufanya kazi mbovu. Kwa sababu gani? Nilikuwa najipambana sana wasanii wetu. Vipaji vyetu tunakosa support iliyokuwa imara. Ushaona? Kwa hiyo kila msanii hapa ananitegemea mimi kama Director Tolo. Kila msanii anamtegemea Director Pelva. Haya, mimi nimefanya kazi na founder. Pelva kaja akafanya kazi na founder. Spy kaja akafanya kazi na founder. Madirector wote tunawajua sisi kaja akafanya kazi na founder. Haya, sisi wote tunavimba. Hawa wasanii wataenda wapi? Sio kama tunapoteza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi sina sababu za kuvimba kwa sababu kwanza mimi nafanya kazi, pesa iko kwa wasanii. Founder alinilipa. Alinilipa na huyu anayekuja atanilipa, Frank Show kanilipa, Nyago maana akija mimi atanilipa. Kuna msanii anafanya kazi bure, labda ni msupport mimi kama mimi. Kwa hiyo nawaheshimu wote kwa sababu wanatoa pesa yao blaza. Na nataka niwaambie madirector wote kwamba tusifanye kazi tukamdharau msanii. Hawa wasanii ndio mabosi wetu sisi, bila yeye tuli. Tuwaheshimu sana hawa wasanii. Tunaona ovyo ovyo nini wanakaa kwenye mavideo na kunywa mapo. Tuwaheshimu. Kuna sifa zingine ndio tunawavichia. Tukimkuta kwa ovyo ovyo tumchukue tumstiri, kesho atakuletea dili huyo huyo. Wewe mwanangu, kwa hiyo mimi siwezi kuongea kauli mbaya kwa sababu kila sanaa nzima ananiangalia mimi na nitegemea. Siwezi kuzungumza kisa nimefanya kazi na founder na wadharau watu wengine. Sawa? Naweza nikafika level nikajikuza kulingana na msanii alivyokuwa mkubwa. Nimefanya na wewe nataka mimi niwe hivi. Lakini sio kwamba ni mdharau msanii, haiwezekani. Ningekuwa hivyo hata nisingekuja kufanya kazi ya Frank Shon.
Au sio?
Of course.
Nakubali sana. Yeah, labda waambie mashabiki neno lolote na wanaosema maneno kama nayo.
Kwamba sio ukweli, mimi Director Tolo siko hivyo na sitaongeaga upumbavu. Huo ni upumbavu. Kwa sababu kuna madirector wengine wakifanya kazi na Nyagomani, wanabadili hadi jina, anaweza kujiita ndo Nyago, director wa Nyago. Yaani labda mimi nifanya kazi na Folo, nibadilisha kabisa na jina nijiite director wa Folo. Bro, napotea mwanangu, mimi siko huko, na mheshimu kila msanii.
Au sio?
Yeah, na ukweli ni kwamba nataka ni wa surprise watu wangu kwamba tumebadili, nimewaagizia kamera mpya. Sio itamka ni kamera gani, lakini siku ikifika
Tutatangaza.
siwezi kutangaza, itakuwa tu kama surprise.
Au sio?
Wataona machupa yamebadilika tu, kumetokea nini? Pelva uko wapi mwanangu, njoo tufanye uzinduzi huko mwanangu.
Ni hivyo hivyo brother, yeah.
Au sio? Waambie mashabiki neno la mwisho.
Mimi nashukuru sana kunipambania mpaka nimekuwa kwenye nafasi hii nipo.
Yeah.
Mpaka na mimi nafika kwenye naonekana blaza hapa, ilikuwa ni adimu sana mzee wangu. Kwa ndo kama hivyo tu, mimi nashukuru sana na wazidi kutusupport. Na subscribe account yenu ili waanze zidi kupata vitu vizuri.
Au sio? Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G na leo ilikuwa ni full story na Pelva pamoja na Director Tolo Pro, au sio? Leo tupo location wa Frank Show featuring Follow Bugatti, nyimbo inakwenda kwa jina la Wameyakanyaga, au sio? Behind camera ni kwa Director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.